Baada ya mapumziko mafupi, kama kawaida yetu, tunaingia sasa kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, tunajali usafi wa viungo vya uzazi?
Kama
Kama vile nikisema viungo vya uzazi, mwili ya binadamu kuna viungo inajazana tu, kuna majicho, kuna macho ndio, kuna pua, kuna meno, kuna nyele, kuna kila kitu.
macho. Majicho. Majicho yako hivi.
Lakini kuna pahala muhimu, pahala ya heshima. Ina wazungu wanasema kanyota tanje, yani pahala ambaye ni kuheshimika.
Hicho sio Kimasai.
Ah, hiyo kizungu hiyo. Leo tukaja na swali hivi: je, tunajali usafi wa viungo vya uzazi?
Nyinyi Wamasai mnajali? Kabla hujawauliza wajumbe wetu.
Sana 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 kabisa kabisa. Kwa sababu kwanza tazama nguo yetu sisi, hufai nguo ya kubana, unapita upepo anapuliza safi, unapata upepo. Tunajali usafi wa viungo vya uzazi. Swali yetu inakuja leo, mheshimiwa,
Kama mimi najali, huwa nikienda haja ndogo, lazima nijisafishe na maji, baadaye nijikaushe, nifunge zipu yangu niondoke.
Unajua wewe mtu, yani kwa mzazi mtoto wake anategemea anamlea vipi. Labda niseme kitu kimoja, nianzie mbali kidogo. Mimi wakati niko primary school, niko mdogo mdogo hivi, mamangu alikuwa siwezi kwenda shuleni asubuhi kabla hajanikagua. Atakagua nguo ya ndani, atakagua nguo kama umenyoosha, atakagua nywele kama ni ndefu. Kama ni ndefu nywele zimekaa ovyo, huendi, atachukua mkasi atakunyoa, utaoga tena, utaenda shule. Kwa hiyo hiyo inakuwa baadaye inakuwa kama tabia.
Mimi najali kama kuoga, kunini na kula matunda sana kwa ajili ya afya yangu na kujali viungo vya mwili wangu. Kwa mimi binafsi
vya uzazi.
Unaoga mara ngapi kwa siku?
kwa siku mimi naoga mara tatu.
Sasa umetoka mjini kweli mara tatu hiyo jamani?
Wewe
Mara tatu, maana mimi huko nimetoka nimeoga asubuhi, nimeoga ninavyoondoka saizi kazini na pia naenda nyumbani naenda kuoga.
Saa ngapi hiyo mara tatu? Haya tuambie asubuhi.
Mara nyingi naoga mara mbili, sometimes mara tatu. Kama sisi naweza nikafika nyumbani nikaoga kabla ya kuingia jikoni kupika, lakini kabla sijalala tena saa 4 sijaolewa.
Umeolewa? Naye katangaza jamani.
Kabla ya kulala tena ndo naoga tena. Lakini kitu kikubwa katika usafi wa viungo vya uzazi naangalia mavazi ya ndani, sio niseme kwa Kiswahili zinaitwaje, materials za nguo za ndani. Napenda kuvaa cotton kwa sababu cotton haitunzi unyevunyevu.
Kwa nini?
Mimi kama mtoto wa kike maumbile yangu na sometimes nakuwa na unyevunyevu tofauti na mtoto wa kiume. Kwa hiyo ninapovaa nguo za cotton zinanisaidia.
Mimi kuna kitu moja nashindwa kujua. Viungo vya uzazi ni pahala ya siri, na kwa kuwa ni pahala ya siri, ni siri yangu mimi mwenyewe. Kuna umuhimu gani sasa ya kufanya usafi? Eti kuna umuhimu wa kufanya usafi kweli kuzingatia?
Yako kama wewe mwenyewe, kwa hiyo unakaa nayo wewe mwenyewe.
Ndio, hata kama ni sio msafi, sababu ukiingia yote na merenyeta
Ni muhimu sana kuwa usafi hata kama ni sehemu yako ya siri binafsi.
ni muhimu. Kwa nini?
Usifanye hivyo kwa ajili ya watu hawakuoni. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikakupata wewe, mfano magonjwa, umeona? Kwa sababu ya kutotaka kuwa msafi unaweza ukapatwa na magonjwa, na ukipatwa na magonjwa hutoweza kujitibu mwenyewe, utataka kwenda kutafuta tiba. Mwisho wa siku lazima utakwenda wapi? Hospitalini. Na hospitalini matokeo watakayokupa wakiwa wanakutibu watakwambia nini? Kwamba usafi hukuzingatia. Kwa hiyo bado hakuna umuhimu wa wewe kukaa ukiwa ni mchafu eti kwa sababu ni mali yako binafsi.
Na siri yako.
Mimi najua kila mtu anajua katika jamii usafi ni kuzingatia afya. Yaani ukiwa msafi pia inamaanisha pia unaangalia afya yako vizuri. Kwa hiyo usafi ni kwa kila mtu, hata kama ni mtoto, mkubwa, kijana, kila mtu anahitaji kufanya usafi, na tunajua kwamba maji ni njia moja nzuri ya kujisafisha. Kwa hiyo kila mtu lazima azingatie usafi na kuzingatia afya.
Natoa ushauri gani kwa wazazi ambao watoto wao ndio ile inafaa nguo za ndani chafu, wao wafanye usafi wa mazingira yao ya nani, viungo vya uzazi?
Usafi wa sehemu husika bado naona kama elimu haitolewi vizuri jinsi gani unatakiwa usafishe zile sehemu, kwa sababu hizi elimu huwa zinakinzana. Kwa mfano ukifuatilia biology inakuambia kwamba vile vinyweleo havitakiwi vitoke vyote, viachwe pale. Sababu kubwa ni kupunguza zile misuguano. Lazima ziwepo, lakini ukiangalia mazingira tunayoishi, ukisema kwamba uache kitu cha namna hiyo, ndani ya siku moja au siku mbili, hali inakuwa sio shwari, inakuwa ni uchafu.
Wazazi wanapaswa bado waendelee kutoa zile elimu za usafi kwa watoto wao, hususan kwa wazazi wale ambao wanaachia watoto wao labda house girl au yule anayempeleka mtoto wake bodi, anapaswa hata kama ni mkubwa kiasi gani, akirudi nyumbani ampe elimu.
Lakini jamii yetu inaonekana kwamba ili swala la usafi wa mambo ya viungo vya ndani kuonekana kwamba ni kitu cha siri sana.
Ndio.
Kila mtu na kwake.
Kila wazazi wanaogopa kuanza kuwafundisha watoto wao.
Ngoja nikuelekeze.
Kweli jamani au uongo?
Kweli.
Kweli.
Sasa kama ni siri, wazazi wanawezaje ku penetrate kwanza
Sasa
Seme.
ghafla kuanza kufundisha watoto wao?
hakuna mtoto ambaye anaweza kawa na siri kwa mzazi, sababu wakati mwingine ukiwa ni kama mtoto unazidi kuwa tu mtoto kwa mzazi, kwa sababu kwa mfano umeumwa au una gonjwa lolote limekupata, kwa mfano, ni lazima mzazi ajue ili upate matibabu.
Kabla hujapata kigonjwa, mzazi anaanzaje kukufundisha wewe mtoto?
Ndio.
Hiyo ni kitu cha kawaida, tumeona sana kwenye familia nyingi, sio
Wakati wewe msema ndio.
Ni jukumu la mzazi, kwa sababu mzazi lazima anamfundisha mtoto wake.
kitu cha ajabu.
Hiyo pia ni changamoto katika jamii yetu hasa ya Kitanzania, mila za Mwafrika. Naona kwamba hasa kwenye zile zinaitwa single parent family, labda baba tu, mama amekufa au wameachana, ana watoto wa kike. Hiyo inakuwa ni changamoto mama wa kambo au baba kwenda kuwaface wale watoto na kuanza kuwafundisha kuhusu uzazi. Lakini napenda
Kuhusu kujisafisha.
kuwaambia wazazi au watu wote wapende kuwafundisha watoto toka wakiwa wadogo. Na ninaposema usafi wa viungo vya uzazi, sio usafi tu wa kuoga, isipokuwa ni usafi wa kuanzia chooni. Vyoo viweze kuwa visafi, na pia hata unapotumia public toilets, ikiwezekana mtu aweze kuflush kwa, yani ajifunze toka akiwa mdogo, ana flush kwanza kabla ya kutumia. Pia kitu kingine ni kuhusu mavazi, material ya mavazi kwa wote, kwa watoto wa kike na watoto wa kiume.
Kuona watu wanasema vizuri ndio. Lakini kuna kitu moja.
Subiri kaka,
Ngoja kwanza. Kuna kitu moja jamani. Kwa nini watu wote sivae? Dada inasema kwamba mavazi ya kubana sio mzuri. Kwa sababu kwanza itakuwa kusumbua kila saa kusafisha, kila saa kusafisha. Kwa nini watu wote sitwange shuka?
hata mi naona
Kupata upepo, sababu unakuwa unahangaika.
taanza
Mtu kuoga anaoga kila saa kwa siku, anasema anaoga mara tatu. Si utakonda sasa kila siku. Kila siku unajisumbua utakonda. Yule pale anacheka. Tembelea ukurasa wetu wa Facebook, utoe hoja yako hapo kama wewe unazingatia usafi wa sehemu za uzazi. Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona hapo tunaandika kwenye ukurasa wetu, tunaweka ramani yetu ili na wewe uje upande basi yetu kuwe mojawapo, utoe hoja yako hapo.
kweli. Na sasa hivi kama kawaida yetu, tuende tukapate bus pop.
Habari za jioni Mtanzania, karibu kwenye Minibuzz Bus Pops, na leo tuko hapa Dodoma. Mada yetu ijayo anasema, je, muundo mpya wa baraza la mawaziri utapunguza gharama za serikali? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Wingi wa kuwaajiri mawaziri sio utendaji wa kazi.
Mfumo mpya wa baraza la mawaziri utasaidia sana kupunguza gharama.
Itasaidia kupunguza gharama za serikali, kwa sababu hata wale wa chini ikipunguza zile gharama, hata wale wa chini wataweza wakapata angalau nao wakajisogeza mbele.
Kwa sababu gharama zilizokuwa zinatumika ni kubwa sana, mawaziri walikuwa wengi, magari yalikuwa yanatumika mengi, lakini sasa hivi mawaziri wamekuwa wachache, hata pesa itapungua.
Na baada ya hiyo bus pop, kitu gani kinaendelea?
Narudia tena kusema kwa wale ambao mnatembelea mitandao ya kijamii, kwa sababu muda wa kutazama televisheni wakati mwingine inakosekana, ingia kwenye simu yako ya mkono ama kwenye kompyuta, ingia YouTube, andika Minibuzz Tanzania, utatazama kipindi yetu bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, nasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.